Please, nimekupata katoto, shepu ni mada.
What's good kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo. Instagram natumia kama officials_MK. Kama kawas behind the camera, mchizi anaitwa Nasi. Instagram pia natumia kama nasi_mlai. Asante kwa kutupa nafasi kwa mara nyingine tena, lakini ili uwe mwanafamilia wa Tuty TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiingia katika channel yetu. Lakini pia hakikisha kwamba unatoa comment kwa chochote kile ambacho unastahili kuzungumza na sisi. Brace up. E bana, dakika za leo za kuenjoy na wewe, nimeenda kwa mwanangu ambaye anatokea katika kiwanda cha muziki hapa nchini Tanzania. Mchizi bwana anaitwa Rama Poz. What's good brother?
Ai, fresh ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bwana, unyamwezi umezingatiwa.
Ah, sana sana, si unajua?
Bwana, hizo nywele kwanza huko juu mzee wangu, hiyo style hizo ni za kwako au ni zile tu za kushonesha zile?
Ah, hizo ni za kwangu, ni za kwangu ase.
OG kabisa.
Ya OG yani sasa.
Ni tumegharamia hapo juu.
Ah, kawaida yani lazima tugaramie, si unajua kitu kizuri.
Hamna labda gharama yake mpaka sasa hivi kama shingapi vya Kitanzania umeshaipoteza hapo juu?
Ah, kiukweli naweza nikasema ni milioni na zaidi yani, kwa sababu kama unavyojua nywele zinahitaji matunzo sana, so ni gharama kubwa. Ila sitaki kuongea sana.
Maana watu wanakalili.
Watu wanakalili.
Eh bwana, umenyosha kinoma noma. Rama Poz. Eh bwana, tunafahamu pia hii Poz imekujaje kwa Rama pia?
Before nilikuwa ni dancers, so hilo jina nimelipata nikiwa katika harakati za kudance kabla kuimba. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapenda kuniita hilo jina kwa sababu nikiwa kwenye stage yani nilikuwa na vurugu sana, si unajua shake nini, mimi na dance pia naigiza. So hilo jina nimelipatia huko. Umeona? Kwa hiyo watu wakaanza pala Mapozi, Mapozi. Ah, basi na mimi nikaona ndio hivyo wamelipenda mashabiki, basi na mimi nikaamua nilitoe juzi kabisa yani.
Baada ya kucheza ile mapozi mapozi nini watu ndo Rama Poz.
Watu ala Mapozi bwana, ukikaa kidogo la Mapozi, la Mapozi. Ah, sasa na mimi mwenyewe ukiangalia nikawa najiita majina mengine na nini, lakini nikaona watu wakamwambia bwana hilo jina ndio linakufaa, si unajua eh? Ah, basi na mimi nikaona kwa vile mashabiki ndio wanapenda, basi acha liwe. Ndio mpaka leo yani.
Eh bwana Poz, sasa hivi tunaanza kukutambua kwenye nafasi ya muziki. Labda dansa vipi mzee? Kulipa kwani mbona umekimbia dansa?
Ah, kiukweli kwamba naweza nikasema dansa inalipa, ila dansa mimi nilikuwa naifanya kipindi hicho nikiwa huko mkoa. Si unajua katika harakati zetu, lakini nilikuwa nafanya, ilikuwa inanilipa of course, lakini sio kivile kwa sababu huko ni mkoani na kama unavyojua mkoani tena vijijini huko. Kwa hiyo hata kama unapata hela ni kidogo sana, umeona. Kwa hiyo nilipambana sana huko. Lakini baada ya hapo tena kwa sababu mimi ni mwanasanaa, kwa hiyo napenda vitu vingi, si unajua. Kwa hiyo baada ya hapo tena nilipotoka mkoa ndo nikaja da kasema ngoja nifanye kwanza harakati za kuimba nini, lakini sio kama nimeacha kudansi, kudansi na dansi na kuimba naimba. Yeah.
Maana tu kwanza tufahamu ilikuwa ni mkoa gani, lakini pia wakati huko mkoa harakati za kuimba zilianzia kule kule mkoa au baada ya kuja Dar ndo zikaanza harakati za kuimba?
Mkoa natokea mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo wanangu wa Morogoro, kijana wenu nipo hapa, umeona eh? Pia harakati za kuimba zilianza toka huko huko, ila tu kwamba kutokana na mazingira, kwa sababu mazingira yetu ya kule unajua kuna ugumu fulani, wewe mwenyewe unaelewa yani kwamba mkoani na huko yani sio rahisi, umeona. Kwa hiyo kule nikawa nimepambana pambana, lakini mazingira ya kuimba nilianzia toka huko huko, ila sikuweka kipaumbele sana, umeona eh? Kwa hiyo baada ya kuja hapa Dar sasa nikaona sasa hapa ndo nilikuwa napataka, umeona. Kwa hiyo nilipofika hapo nashukuru Mungu ndo kama hivyo nimeanza harakati, umeona, na ndo nikaanza kuimba zaidi. Yani kuimba ndo nikawekea userious sana baada ya kufika hapo.
Urahisi gani sasa labda ambao uliupata ukahisi sasa unastahili kuingia kwenye muziki baada ya kufika Dar?
Kwanza urahisi pia naanzia kwenye upande wa production. Mkoani production ni adimu sana, umeona eh? Lakini kwa hapa Dar zipo nyingi, umeona. Yani zetu wewe vile unavyopambana, unavyofight, basi kazi zipo, umeona. Kwa hiyo hapo Dar nimerahisishiwa vitu vingi sana kwa upande wa production kama hivyo. Pia ni sehemu ambayo kitu ninachokihitaji mimi nakipata kwa urahisi sana. Umeona, sasa kama hivyo studio, pia ma promoters nini, umeona media, umeona vitu vyote viko hapa Dar. Yani Dar ni kitovu.
Okay, labda watu wanatamani kujua labda baada ya kuja sasa hapa Dar ulikutana na nani labda alianza kukuingiza katika harakati za muziki? Labda ulikutana na management fulani hivi au kuna mtu fulani alikuchukua labda akakupeleka sehemu fulani hivyo, yani watu wanahitaji kutambua labda.
Of course swali zuri sana. Dar nilipofika kikweli niliaso sana, niliaso sana kama unavyojua kwamba jambo zuri walipatikana kiurahisi. So katika harakati zangu nikabahatika kumpata blaza anaitwa Dala DSM. Umeona huyo blaza bwana, nilikutana naye katika harakati zangu mimi zile za kuigiza igiza, kudansi huko huko maeneo yote ya Kimara huko. Kwa hiyo yule blaza akawa ametokea kunielewa na akaniona mimi mdogo wake na kitu, umeona? Akanichukua, bwana kijana njoo tufanye kitu. Lakini pia kunipokea kwake haikuwa kazi rahisi kama unavyojua kwa mazoea lazima upambane ili mtu aamini kwamba una kitu. Si unaona? Kwa hiyo katika kupambana pia mwenyewe akagundua kwamba mimi na uwezo fulani mzuri, umeona, akaamua nichukue, na mpaka sasa hivi ndo niko kwake nafanya naye kazi. Na tuna lebo yetu inaitwa No Stress Music. Yeah.
Ndio imesababisha hiyo lebo sasa hivi sasa tunaanza kukuona sasa uko katika platform za muziki, vitu kama hivyo, sio?
Yeah, of course, of course. Yani imenisaidia sana na sio kidogo, ni pakubwa, na mpaka sasa hivi bado inaendelea kunisaidia kama hivyo unavyoona nimeachia kazi mpya hii hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwangu mimi. Yeah.
Ina maana uko kwenye lebo.
Niko kwenye lebo sasa hivi.
Maana umesainiwa kabisa.
Yaani nimesainiwa baba, kazi tu.
Yaani umesainiwa kwamba huwezi kutoka kwenye lebo, labda mtu akihitaji kukuchukua kwamba rasmi kabisa uko kwenye lebo, yani unaitumikia lebo au inakuwaje?
Of course swali zuri. Yaani kwamba lebo yetu haimbani msanii. Kusema labda msanii sijui kama mtu atakuhitaji ufanye kazi au anahitaji kukuchukua kusaidie, lebo yetu haimbani msanii. So kikubwa kwamba mimi ninachohitaji au nachoomba pia kwa kama kuna wadau ambao wapenzi wa muziki na wanaamini kwamba mimi na kitu, so tunawakaribisha sana katika lebo yetu ya No Stress Music, waje pale kutana na uongozi, tunaongea pale zeni, tunajua tunafanyaje kazi safi, yani mambo yanaenda.
No Stress Music ni lebo ambayo unatambulika msanii wewe peke yako ama kuna wasanii wengine pia nyuma yako?
Hapana, No Stress Music tupo wasanii wengi sana, tuko wasanii wengi sana, ila kwa wakati huu uongozi kama uongozi wenyewe ulikaa chini ukaangalia kwamba kijana sasa hivi inaonekana na soko la muziki lilivyo, basi wewe kijana inapaswa uende. Umeona, lakini wapo wasanii wengi sana na wanafanya vizuri.
Au wasanii wengine uliwakuta wewe au walikukuta?
Au wengine walinikuta, wengine niliwakuta pia. Yeah.
Ni kitu gani labda pengine unahisi kilikupa urahisi wewe kutoka sasa na kuanza kufanya mziki? Maana umesema kwenye hiyo lebo kuna wengine ambao wewe uliwakuta. Ni kitu gani ambacho labda walikiona kwako wakasema tuna nafasi ya kukupa wewe kwanza na wengine wabaki?
Kikubwa kwamba naweza nikasema kwamba kila kitu bwana, mimi napenda sana kumtangulizaga Mwenyezi Mungu. Kikubwa naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua. So mimi sielewi kikubwa alichokiona kwangu, ila naamini pia katika utendaji wa kazi, umeona the way vile tunavyojituma, umeona bwana. Ila yote kwa yote naweza kusema kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu. So wenzangu wapo pia wanafanya vizuri sana, umeona. Lakini kwa kuteuliwa mimi kwamba sio kwa maana kwamba eti mimi ndo najua sana, hapana, ni mipango na ni wakati. Kwa hiyo mimi naamini ni wakati wangu umefika kutoka, so hivyo. Yeah.
Labda nafasi ambayo wewe umepewa au sio kwenye lebo yako na wengine baada ya kubaki kwa muda ambao wewe umepewa nafasi na kuanza kufanya mziki pia, inakuwekaje urafiki wewe na wanamuziki wenzako, pengine wao wanalipokeaje labda hilo swala?
Kiukweli kwanza swali zuri sana. Yaani kiukweli ndio maana lebo yetu imeitwa No Stress Music. Yaani jinsi ninavyoishi mimi na hao ndugu zangu tunaishi vizuri, tunaishi vizuri sana. Tena sisi ni watu ambao tunasapotiana sana kwa sababu tunaamini akitoka fulani basi na mimi nitafuata. So kama tumekutana kama management au tuseme kama crew ambayo imeamua kusupport kazi, mimi naamini ili kufika lazima wote muwe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo sisi pale tupo kitu hiki kimoja. Umeona? Kwa hiyo tunasapotiana vizuri na tunaishi vizuri. So yani tunaheshimiana in short vizuri kabisa.
Kwa ina maana mazingira yenu pia yakoje? Ina maana umetoka mkoa umekuja Dar, umekutana na management sawa. Imekaaje sasa hii management kwenye nafasi pia ya maisha yako mbali na mziki pia? Ina maana kuanzia labda maradhi, mavazi, kila kitu inahusika management ama wewe mwenyewe ndio unahusika?
Of course kwamba naweza nikasema kwamba management inasimamia kwa kila kitu, kwa kila kitu, mavazi, sijui kula, kulala, nini, yani inasimamia kwa kila kitu kwa sababu tunaamini katika tunachokifanya na wanaamini, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama unamchukua mtu ambaye au tuseme kwamba unamchukua msanii unahitaji ufanye naye kazi, kwa sababu eti umemchukua msanii alafu unamtengenezea mazingira mabovu, inakuwa sio kweli. Umeona? Kwa hiyo mazingira ni mazuri, nashukuru Mungu kwa hilo. So Hivyo yani tunaishi vizuri na wanasupport kwa kila kitu, yani fresh. Yeah.
Imenyoka hiyo. Labda tunaona platform za mziki wako pia zinafanya poa sana. Unafanya vizuri sana kwenye mziki. Kwanza hongera sana mzee.
Shukrani sana, shukrani sana brother.
Bwana, pia tunataka tutambue pia baada ya ujio rasmi kabisa kwenye mziki, game unalionaje sasa hivi, labda watu ambao wanaanza kukupokea pia?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kweli. Aisee. Wadau wamenipokea vizuri sana, nashukuru sana kwa hilo, mashabiki zangu wote nashukuru sana. Pia game, naweza nikasema game liko poa sana, game linahitaji tu kitu cha tofauti na kimaanisha ubunifu. So na mimi naamini nimekuja na kitu kipya. So kikubwa tu kwamba mashabiki zangu na wadau wengine wa muziki tofauti tofauti wanisikilize na yani wajaribu kunipa muda kunisikiliza na kitu gani, naamini wataelewa tunachokifanya kwa sababu na utofauti na game linahitaji utofauti. So hivyo yani.
Of course mziki ni mkubwa sana bro, na mziki unahitaji vitu tofauti tofauti. Kwa nafasi yako pengine ukilitazama hili baada ya kuingia rasmi kwenye mziki, urahisi uko wapi labda katika utunzi wa ngoma zako na kufikiria zaidi, ama ugumu pia uko wapi?
Mimi naweza nikasema kwamba kiukweli kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kipawa hicho, kwa sababu unajua wengi wanaimba lakini hawana vile vipaji vya kuandika. So mimi kiupande wangu kwamba mziki kama mimi, kwa sababu nimeshajifunza, nimepitia vitu vingi sana, na nashukuru Mungu pia nimekutana na walimu tofauti tofauti ambao wamenielekeza vitu vingi sana katika mziki. So kwangu mimi kwa sasa hivi kwenye utunzi hamna ugumu. Nadhani tu kwamba kikubwa kwangu mimi sasa hivi wadau wanisaidie tu kupromote kazi zetu, watusaidie kupromote basi. Yani mimi naamini tu promo, yani mimi kikubwa tu promo kwa wadau ambao wanaamini mziki mzuri, na najua mashabiki wengi tunapenda mziki mzuri. So La Mapozi mimi na kitu kizuri tena na kitu kipya, na kama watu ambao wapo wanafuatilia mziki wangu nadhani watajua kwamba namaanisha nini. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu yani.
Umezungumzia promo. Labda promo watu wafahamu vizuri kwamba vipi ushabiki wa mziki wako kidogo umekuwa unakwenda tofauti, watu haupokei vizuri, ama promo ya namna gani ambayo wewe unahitaji?
Yani hapo promo naizungumzia mimi kwamba sasa hivi ndio kwamba watu wanakusikiliza, si unajua, kwa sababu wenyewe wanakuambia mwanzo ni mgumu. So promo naizungumzia mimi hapa, wadau wapenzi wa muziki, sawa, wanisupport. Nikisupport kwamba mimi nikianzia kwenye media, wanipromote kijana wao, mashabiki pia wanipromote kijana wao, kwa sababu sisi muziki tunafanya ni kwa niaba ya watu wengi. Sifanyi muziki kwa niaba yangu mimi tu, kwa sababu muziki naweza nikasema ni kama tiba. Umeona, kwa sababu kuna mtu mwingine akisikiza muziki kuna vitu fulani anakuwa fresh nini, si unajua. Kwa hiyo promo nayohitaji mimi kubwa katika media, sehemu tofauti tofauti, na mashabiki zangu pia kwa spidi walionipokea sasa hivi basi waongeze. Umeona, sasa hiyo wanavyoongeza kwamba mimi wananitia moyo kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Umeona? Hivyo yani.
Tunatamani pia kujua hamasa yako ya baadaye pia katika muziki. Ni kitu gani ambacho waga unakitarget sana mpaka ufike hapa?
Yani sijakupata kidogo.
Tunatamani kukuona kwenye nafasi gani pia ya muziki ambao unatamani wewe kufika kwa sasa hivi, yani unatamani ufike level gani, au ni mtu gani pia ambao unamtazama pengine anakuinspire zaidi kwenye muziki?
Of course, asante kwa swali zuri. Kiukweli kwamba mtazamo wangu mimi na mtazamo mkubwa sana, kwa sababu pia kwanza tunashukuru Mungu pia mziki kwa hapo ulikofikia sasa hivi ni level kubwa sana, mablaza zetu wamepambana sana mpaka game likofika. So mimi pia natamani hapo mziki ulikofikia na mimi nifanye kitu kikubwa zaidi ya hiki. So umeelewa eh? Natamani nifanye kitu kikubwa zaidi ya hiki, kwa maana kwamba nitangaze nchi yangu na niutangaze mziki wa kibongo uweze kufika mbali zaidi ya hapo ulikofika. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa sana. Na naamini ipo siku itatimia, kwa sababu ndo nafanya hicho kitu. Yeah.
Ushawahi kukaga labda ukafikiria, tunafahamu hapa kibongobongo kuna wanamuziki wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki. Ushawahi kufikiria labda siku moja msanii yoyote mkubwa akatoka katika kiwanda cha muziki alafu akakufuata akakwambia nahitaji tufanye kazi? Umeshawahi kufikiria hilo, na pengine ni nani ambaye unatamani sana?
Nishawahi kufikiria hilo na naomba sana Mwenyezi Mungu anisimamie katika hilo, lakini pia nishawahi kufikiria hilo sana na natamani kwa msanii mkubwa ambaye natamani kufanya naye kwa sasa, nilikuwa nampendekeza sana Nandy. Ya Nandy natamani sana kufanya naye kazi. So kama itawezekana muda wowote, yani mimi niko fresh. Yeah.
Kitu Gani labda pengine ambacho kimekuvutia kwa Nandy? Labda chemistry ya muziki wake ambao anafanya na wakwako unahisi ukiweka ndo unaendana, au ni tofauti gani ambao ulihisi natamani kuwa na Nandy ili tuweze kupata kitu fulani?
Asewe kwanza kilichonivutia kwa Nandy, kwanza nampa shukrani zake kwamba kwanza ni msanii ambaye anapambana sana. So of course pia napenda harakati zake, napenda mziki wake, na pia katika mziki wake kwamba kilichonivutia zaidi the way style zake anavyobadilika. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikaangalia, yani naona kabisa kwamba kuna kitu mimi naweza nikafanya naye. The way labda mwingine kwa sasa hivi anaweza akawa sielewi kwa nini hivi, umeona, lakini mimi na kitu. Yani naamini kabisa kwa sababu na kazi nyingi nimezifanya ziko studio ukiachana na hii. Kwa hiyo nahitaji sana nafasi yake na naamini tutafanya kitu kikubwa sana sana sana. Yeah.
Tunatamani pia kujua Pozi, baada ya kuingia rasmi kwenye mziki, ni kitu gani ambacho pengine kimeacha hisia kubwa sana kwako na kinakuumiza sana endapo labda unapata nafasi ya kukaa na kukifikiria sana, kinakuumiza sana na huwezi kukisahau kabisa?
Yani kitu, yani hebu rudia tena kidogo.
Ni kitu gani ambacho kwenye rama yako ya muziki huwezi kuja kusahau kabisa, pengine kimesha kuumiza kwenye muziki na kinakuumiza sana endapo kikao na kufikiria pia?
Kiukweli utanifanya nitoe machozi hapa ndugu yangu. Kuna jambo ambalo nikilifikiriaga kwa kweli, yako mengi, ila ambalo lilonisumbua sana ni ile kwamba unatoka hapa unaenda kumlilia mtu shida, bwana blaza, mimi nafanya mziki, napenda mziki, ni support. Si unajua zile mtu anakuambia bwana hujui bwana, si unajua zile, yani hujui bwana, sasa mimi nitakusupport vipi mtu ambaye hujui? Si unajua ile, kikweli mimi ilikuwa inanichoma sana sana, lakini haikunifanya nikate tamaa kwa sababu nilikuwa naamini ndani yangu kuna kitu. Yeah.
Okay. Ramapozi, tunatamani kujua ni kitu gani ambacho uko nacho wewe. Wanamuziki ni wengi sana na mashabiki pia huwaga wanataka kitu kizuri pia. Unahisi ni kitu gani ulichonacho wewe ni kikubwa sana ambacho pengine kitakutoa hofu mbali na wanamuziki wengine ambao sasa hivi wewe ukiwatazama?
Kiukweli kwanza, cha kwanza mimi najikubali. Mimi najikubali sana. Alafu pia najua mashabiki zangu wanataka nini. So utofauti niliokuwa nao mimi nadhani katika mziki wangu ni uandishi wangu. Umeona the way uandishi wangu na melody zangu zile ninavyopita na nini, huo ndio utofauti wangu mkubwa mimi nadhani. So hamna kingine. Yeah. Ni hicho.
Ishawahi kutokea labda ukatamani kuchukuliwa kwenye lebo yoyote ya muziki hapa nchini Tanzania ambayo pengine inafanya vizuri? Nikupo rahisi pia. Kuna Konde Gang, kuna WCB au sio, kuna King Music. Hizi ni lebo tatu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye muziki. Ni lebo gani ambayo pengine labda ulitamani sana itokee sauti na wewe kuvuta ukaingia huko?
Hatari sana. Kisema lebo hapo kiukweli kwamba mimi zote nazitamani. Zote nilikuwa natamani sana, lakini kiniambia lebo moja hapo, blaza, dola kama tutaleta ugomvi hapo.
Wewe ni msanii na unajitafuta njia yako bro. Wewe ni msanii na unatafuta njia yako pia. Tunatamani tuje tuone Pozi yuko katika nafasi nyingine, sio? Au sio? Sehemu gani tukuone pia?
Kikubwa mimi nachokitamani kwamba wadau wapenzi wa mziki mzuri. So kama hivyo walivyoniona kwamba sasa hivi niko No Stress Music, au sio? Kwa hiyo kama itawezekana mimi nawakaribisha sana No Stress Music kwa sababu ni kitu ambacho ndo nipo hapo na ndo kitu ambacho nilichokianza na mpaka kimenikuza mpaka hapa nilikofikia. So wadau wazuri, wapenzi wa mziki mzuri, tunawakaribisha sana mabosi wote waje wa invest, tufanye kitu tuweze kufika zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kutoka ni sehemu yoyote ile. Si unajua kikubwa tu kwamba mipangilio ya kazi the way vile mnavyoamua kufanya mambo yenu, si unajua. Kwa hiyo mimi naamini kutoka ni sehemu yoyote ile, sio lazima niwe wa huko King Music labda Konde Gang Wasafi, lakini mimi naamini pia hata huku huku naweza nikatoka. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba wadau wa muziki mzuri, mabosi hao waje tu wa invest No Stress Music. Tuna mambo mengi sana, umeona. Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi na mimi naamini wakitia kweli hela kweli, wakitia kazi yani tufanye kweli, mimi naamini tunafika tu, kwa sababu kila kitu ni umoja. Wote mkiwa mnazungumza lugha moja popote pale. Muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini yani popote pale kitu kinatoka tu. Yeah.
Umesema muziki ni biashara, lakini pia tukumbuke kuna wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri, wengi mno. Lakini tunatoa nafasi ya kuwataja wasanii wawili tu. Tunamzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz. Ni wasanii ambao vile vile wanafanya poa sana kwenye muziki.
Mmoja akakuhitaji hapo, wewe ungemchagua nani?
Tukiangola maswali magumu. Kwanza wote ni wasanii wazuri. Mimi napenda kazi zao. Napenda zaidi vile wanavyopambana mablaza wangu na wakubali sana. Lakini ukiniambia nimchague mmoja hapo. Swali gumu blaza, swali gumu.
Mmoja tu, tunatamani tuone katika nafasi nyingine. Mmoja tu hapo akasema mimi nataka nikuchukue pose. Hapo utaenda wapi mzee?
I say. Yaani swali gumu sana hilo. Swali gumu kwa sababu yani labda tu niseme kwamba mimi nawakaribisha wote kama wananihitaji, wote mimi nawakaribisha tu. Lakini siwezi kusema nani au nani, mimi nawakaribisha tu wote kwa sababu wote mimi nawapenda na nawafuatilia sana. So wote mimi nawapenda wote.
Okay, labda ni msanii gani ambaye unampenda sana katika utunzi wake labda muziki? Ni msanii gani hapo ambao unamkubali sana?
Kwenye utunzi wa muziki kati ya Konde na Mondi, si ndio? Hapo ukisema kwenye utunzi hapo, mimi naamini kwamba wote wanatunga vizuri tu kwa sababu muziki mimi nachoamini kubadilika. Umeona zewe wote wanabadilika, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo naweza kusema tu bwana wote wako vizuri tu ndugu yangu. Wote wako vizuri tu. Yeah.
Labda tuingie katika wasanii wa kike mzee wangu. Tukiangalia labda Bongo Movie, tukiangalia pia katika kiwanda cha muziki ulichokuwepo wewe. Ni msanii gani ambaye wago unampenda sana, yani unatamani kwamba pengine ukipata nafasi tutambue kwa nafasi nyingine kwamba pengine wewe anaweza kawa ni mke kwako? Ni msanii gani ambaye wago ukimwangalia unampenda sana?
Kwa upande wa Bongo Movie Na muziki pia.
na muziki pia?
Kwa muziki kama nilivyokuambia ni mwanamuziki ambaye nampenda sana ni Nandy, si ndio? Ila sasa hapo umeniambia kwamba Mahusiano.
mahusiano.
Hatari sana. Sije nikamtaja mtu hapa nikagombana na watu huko nyuma ya kamera. Unajua wenyewe wanakuambia kwamba kila unayemtaja hapa tayari ana wake. Kwa hiyo sasa mimi sije nikataja hapa afu nikaja kupigwa mangumi. Ila sema kwamba kimuziki pia mimi nampenda sana Zuchu bwana. Zuchu mimi nampenda sana ise. So atanisamee pia kwa yule ambaye ananiona kwa muda huu, lakini mimi Zuchu nampenda sana sana sana. Ya, nampenda sana.
Unampenda kivipi? Unampenda kimuziki, unampenda kimahusiano?
Yeah. Kwenye mahusiano mimi nampenda sana Zuchu. Kwa hiyo naamini pia nikiwa na yeye nitafanya vitu vikubwa sana, pia hata kwenye muziki wangu pia. Yeah, nampenda sana. Nampenda sana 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 sana.
That's good.
Okay.
Kuna ujumbe umefika huo mzee wangu. Okay. Tumalizie sasa platform zako za muziki labda. Watu wategemee nini sasa hivi kwenye muziki wako na pengine wanakupataje sasa katika platform za labda za YouTube, Instagram na kadhalika?
Okay, tukianzia YouTube andika No Stress Music. Ya, utakutana na kazi zangu pale zote na jambo letu mpya ndio hilo hapo. Okay, pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru hao wote kwamba nikianzia hapa kwenye TV hii hapa Tuty TV. Nashukuru sana mablaza zangu, nashukuru sana kwa kunisupport kijana wenu. Pia respect kwa wale wote ambao waliofanya mpaka hiyo ngoma Lote Lote ikawa bamba tu bamba. So respect kwa Plumber producer wangu, respect pia kwa Dimula director wangu, respect kubwa zaidi kwa meneja yangu Dala DSM. E bwana, safi sana. La Mapozi nimeachia kazi mpya inaitwa Lote Lote, ipo YouTube. Ka enjoy good music toka kwa kijana wa Kitanzania La Mapozi. Yeah.